Naam, karibu tena mtazamaji, ni kupasha yale ambayo yanajiri sasa hivi katika nyanja ya kisiasa humu nchini. Askofu Bagonza aijia juu mahakama ya serikali, afichua watu waliomshtaki Tundu Lissu na kutuma ujumbe huu iwapo atahukumiwa kifo. Bonyeza alama ya like kisha bonyeza neno subscribe na alama ya kengele kabla nikupashe taarifa hizi kwa ujumla. Katika hali ambayo imeleta mshtuko na shauku katika nyanja ya kisiasa na kijamii ya Tanzania, mahakama ya hakimu mkazi Kisutu jijini Dar es Salaam imetoa uamuzi wa kupiga marufuku urushwaji wa moja kwa moja wa kesi ya uhaini inayomkabili mwenyekiti wa Chadema wa Taifa Tundu Lissu. Uamuzi wa mahakama kwa ufanisi unamaanisha kuwa kesi hiyo ya Tundu Lissu ambayo wananchi wengi na waangalizi wengi wanatarajia kufuatilia kwa wakati halisi itaendelea bila ufikiaji wa moja kwa moja kwa umma kupitia televisheni au redio. Uamuzi huo hata hivyo umeibua mjadala mkubwa mara moja na kumfikia Askofu Bagonza, huku miitikio ikimwagika kutoka kwa duru za kisheria hadi kwenye uwanja wa kisiasa, taasisi za kidini sasa hivi na uwanja mpana wa umma. Kiini cha jambo hilo ni suala la uwazi. Je, kesi hiyo yenye mashtaka ya kisiasa inayohusu masuala ya usalama wa taifa na demokrasia inapaswa kuwa wazi kwa wote kuona au kesi ziendelee kudhibitiwa kwa nguvu na siri ndani ya chumba cha mahakama? Miongoni mwa wakosoaji wakubwa wa marufuku hiyo ni Askofu Benson Bagonza wa Kanisa la Kiinjili la Kilutheri Tanzania Dayosisi ya Karagwe. Katika taarifa yake yenye maneno makali, Askofu Bagonza sasa hivi ametangaza kuwa katazo hilo ni sawa na usaliti kwa watu. Alidai kuwa kesi hiyo haikuwa tu kuhusu Tundu Lissu kama mtu binafsi, bali ni haki na usalama wa Watanzania wote. Kwa mujibu wa askofu, hili lilikuwa suala la maslahi ya taifa, kwa hivyo umma ulistahili kujulikana kikamilifu jinsi ilivyoshughulikiwa kesi hiyo. Katika maelezo yake, askofu alisema, nikimnukuu rasmi aliyoandika mtandaoni, mahakama ya hakimu mkazi Kisutu imetupindua katika kesi inayomkabili huyu mpenda madaraka Tundu Lissu. Sisi wananchi wa Tanzania Jamhuri tumeandaa mashahidi wetu ili kuhakikisha tunatimia hatiani na kumnyonga, ili kuhakikisha tunamtia hatiani wenyewe na kuhakikisha kwamba kama ana hatia basi ananyongwa. Tuna uhakika tunamtia hatiani kwa ushahidi tulionao. Mtazamaji, maneno haya yamejaa mafumbo makubwa kutoka kwa Askofu Bagonza ambayo yaliweza kulengwa moja kwa moja kwa mahakama na serikali. Maneno haya pia yalizua hisia za papo hapo katika majukwaa ya mitandao ya kijamii na katika mijadala ya jumuiya kote nchini. Baadhi walizitafsiri kama uhakiki wa kitamathali wa jinsi umma unavyowekwa kando katika kesi hiyo, huku wengine wakihisi lugha hiyo hivyo ilionyesha migawanyiko ya kina katika mitazamo ya haki na jukumu la raia katika kesi kuu. Askofu Bagonza alienda mbali zaidi na kusisitiza kuwa Tundu Lissu hashtakiwi na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania wala jeshi la polisi, bali kwa maneno yake wananchi wenyewe ndio wanaomshtaki. Alisisitiza kuwa kwa kuwa kesi hiyo ni ya umma, usikilizwaji wa mashahidi unapaswa kuendeshwa kwa uwazi na umma usikie. Kwa maoni yake, kuzuia umma kushuhudia mchakato wa aina hiyo ni hatari ya kuzua mashaka, mkanganyiko na hofu ya ajenda zilizofichwa. Askofu Bagonza alionya kuwa kuwasilisha ushahidi kwa siri kunaweza kusababisha dhana kwamba kulikuwa na majaribio ya kuwasafirisha washtakiwa mbali na uwajibikaji au kuficha ukweli muhimu kutoka kwa taifa katika kesi hiyo. Nikinukuu tena kauli yake, aliongezea na kusema hivi: sisi wananchi wa Tanzania kama jamhuri, kwa uzalendo tulionao, tuko tayari kutoa ushahidi hadharani ili kila mtu ajue na hao wanaomtuma Tundu Lissu wajue kuwa tuko imara. Tundu Lissu hashtakiwi na rais wala jeshi la polisi, anashtakiwa na sisi wananchi wa Tanzania. Alinukuu Askofu Bagonza kupitia mtandao wake wa kijamii. Muundo huu uliweka kesi hiyo kama ambayo sio tu kwa vifaa vya serikali, lakini kama shughuli ya pamoja ya kitaifa. Ilikuwa ni madai makubwa kwamba watu wenyewe wanapaswa kuwa wahusika wakuu katika mchakato wa mahakama unaoendelea. Maneno ya Askofu Bagonza na uamuzi wa mahakama yenyewe umezua msururu wa tafsiri pinzani. Kwa upande mmoja, wananchi wengi na watoa maoni wanakubaliana na maoni ya Bagonza, wakisisitiza kwamba uwazi katika kesi hiyo muhimu ni muhimu kwa demokrasia. Wanasema kuwa kesi ya uhaini dhidi ya kiongozi mashuhuri wa upinzani haiwezi kuchukuliwa kama kesi ya kawaida, kwani athari zake zinagusa haki na uhuru wa taifa zima. Kulingana na mtazamo huu, utangazo wa moja kwa moja ungehakikisha kwamba Hakuna chama kinachoweza kupotosha ukweli au kuficha nyuma ya usiri au kujificha nyuma ya usiri wa utaratibu. Upande mwingine, baadhi ya sauti zinatetea uamuzi wa mahakama zikisema kwamba mahakama lazima iwe na mamlaka juu ya kesi zake. Wanashikilia kuwa ufikiaji usio na kikomo wa ufikiaji wa media unaweza kusababisha kuripoti vibaya, kudanganywa au hata kutatiza kwa mpangilio wa chumba cha mahakama. Kwao marufuku hiyo ni njia ya kulinda baadhi ya mahakama. Kwao marufuku hiyo ni njia ya kulinda hadhi ya mahakama na udhabiti wa taifa wakati wa mvutano wa kisiasa. Mgawanyiko huu unaakisi mvutano mkubwa katika jamii ya Tanzania kati ya wale wanaodai uwazi zaidi na wale wanaotanguliza utaratibu, utulivu na udhibiti wa kitaasisi. Wataalamu wa sheria na wasomi wa katiba pia wametilia maanani. Wengine wanahoji kuwa katiba inawapa raia haki ya kupata habari hasa katika masuala yenye umuhimu wa kitaifa. Kwa upande mwingine, kuzuia utangazaji wa moja kwa moja kunadhoofisha haki na kuwanyima umma uwezo wa kufuata kesi kwa wakati halisi. Wanaeleza kuwa haki ya wazi haihusu tu mahudhurio ya mahakama bali upatikanaji kupitia njia za kisasa za mawasiliano. Wengine wanaonya kwamba ingawa uwazi ni muhimu, mahakama lazima isimamie kesi kwa njia ambazo zitalinda mchakato unaofaa na kuepuka shinikizo kutoka nje. Wanaodai kwamba kesi za utangazaji zinaweza kugeuza mahakama kuwa ukumbi wa maoni ya umma ambapo mashahidi, mawakili na hata mahakimu wanaweza kuathiriwa na uchunguzi wa kitaifa. Wachambuzi hawa, uamuzi wa Kisutu unawakilisha jaribio la kuweka usawa hata kama utata. Mjadala huu hauwezi kutenganishwa na mazingira mapana ya kisiasa nchini Tanzania. Tundu Lissu akiwa mwenyekiti wa Chadema kwa muda mrefu amekuwa mmoja wa viongozi wa upinzani nchini. Kwa hivyo kesi yake ya uhaini sio tu ya kisheria lakini pia ni ya kisiasa sana. Mtazamo wa umma kuhusu jinsi kesi hiyo inavyoendeshwa huenda ukawa na athari nyingi zaidi ya chumba cha mahakama, kuchagiza mitazamo kuelekea mahakama, serikali na afya ya demokrasia yenyewe. Kwa kupiga marufuku matangazo ya moja kwa moja, mahakama imeongeza udadisi wa kitaifa bila kukusudia. Wananchi ambao wangeweza kufuata kwa kawaida sababu sasa wanajadili kesi hiyo kwa hisia kali, wakitafsiri uamuzi huo kama kunyimwa haki au ulinzi wa utaratibu. Katika hali zote mbili, kesi hiyo imekuwa kitovu cha mazungumzo kuhusu haki, uwajibikaji na nafasi ya raia katika utawala. Huku kesi hiyo ikiendelea bila kuonyeshwa moja kwa moja, Tanzania inajikuta katika njia panda kati ya mila na mageuzi. Kwa upande mmoja, uzito wa mamlaka ya mahakama na umuhimu wa kesi zinazodhibitiwa. Kwa upande mwingine, kuna ongezeko la mahitaji ya uwazi yanayochochewa na umma unaofanya kazi kisiasa, unaosisitiza upatikanaji wa masuala ya umuhimu wa kitaifa. Kuingilia kati kwa Askofu Bagonza pamoja na lugha yake kali na wakati fulani ya uchochezi kumeibua mvutano huu. Maneno yake yamejitokeza sana yakiwakumbusha wananchi kwamba haki si tu kuhusu matokeo ya kisheria bali pia imani ya umma katika mchakato huo. Uamuzi huu wa mahakama unaweza kufikia utaratibu kwa muda mfupi, lakini pia umeibua mjadala wa kitaifa ambao hauwezekani kufifia hivi karibuni. Kwa sasa Watanzania wanasubiri, hawawezi kutazama moja kwa moja, lakini wanashiriki ama wakishiriki kikamilifu katika mazungumzo nje ya chumba hicho cha mahakama. Kinachoendelea Kisutu si tu kwamba hakitaamua hatima Tundu Lissu, pia itaunda jinsi taifa linavyochukulia mahakama yake, demokrasia yake na uwiano kati ya usiri na uwazi katika kutafuta haki.